Yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari.
Sisi tukuwaze ya kwamba huwezi ukainuliwa. Mungu anajua ya kwamba utainuliwa. Inua mikono yako juu, tafakari uwepo wa Bwana. Sitaki nikuambie tu uombe, wewe mwenyewe hisi jinsi ni wapi Mungu amekupitisha, ni wapi Mungu amekupitisha mpaka ukasema hakika hapa ni Mungu. Anza kutamka na Bwana mwenyewe, zungumza na Bwana. Nataka nisikie watu wakiomba wenyewe. Fikiria ile ambaye Bwana amekutendea, wacha kufanya show off. Fikiria ambaye Bwana amekutendea, wacha kufikiria ati huyu ni nani atanisema. Fikiria ile Bwana amekutendea. Ukirejesha maisha yako miaka 10 nyuma, haukuwa mtu wa kutamanika, lakini Mungu anasema ya kwamba leo mkiniita, leo mkiniita, mimi nitawaitikia na nitawaonyesha mambo makubwa na Mungu msiyoyajua. In the mighty name of Jesus. Tuombe. Oh. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Oh, hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Tunampatia Mungu wetu sifa. Unapatia yule Mungu ambaye alikupitisha katika majuto sifa. Kuna wakati ulikuwa unavaa nguo imetoboka, leo unavaa suti. Tumpatie Mungu sifa ukiinua mikono yako juu. Inua zaidi, zaidi, zaidi ya kichwa chako. Alafu unapiga makofi polepole. Maana ni Mungu amekutoa kwa magonjwa, ni Mungu amekupatia familia nzuri, ni Mungu amekupatia fedha na dhahabu. Mungu amekung'arisha. Ulikuwa unanuka utamaniki, leo unanuka mafuta mazuri. Oh, Yesu, pokea sifa. Oh, hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Paza sauti, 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 sauti. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Haya, ongeza tempo nikisikia makofi, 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 makofi. Tunaenda tukipanda sasa. Haleluya. Kama Mungu amekupatia mikono, inua juu. Kama uko na mikono yote miwili, inua juu. Amen. Aha. Alafu nisikie makofi twende. Pa, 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 pa. Alafu tingika kidogo, tingika kidogo. Ae Baba, sema ae Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, maana umetulinda, kwa maana umetuponya, kwa maana umetuheshimisha, kwa maana umetuinua. Pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba. Haya, weka mikono yako hivi. Haleluya! Kila mmoja twende. Hey, tafakari uwepo wa Bwana. Woo! Haleluya! Amen. Amen, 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 amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we worship. Amen. Niwaibie siri. Bwana Yesu asifiwe. Niwaibie siri. Wakati mmoja, wakati Yesu alikuwa anaponya wagonjwa, ilikuwa tu rahisi. Alikuwa anaambia watu simama na uende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanachukua hatua Hatua ya kusimama walikuwa wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka asubuhi ya leo chukua tu hatua ya kuinua mkono. Kama unajua utakakunja alafu kakatae kunyoroka, utapea madaktari kazi ya kunyorosha mkono. Wakati wanasema inua miguu, tunatingika kidogo kidogo kidogo, usichoke. Ameniona, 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 ameniona Yesu jamani, imba imba, ameniona, ameniona, imbia Yesu, imba imba, ameniona, ameniona Yesu wangu, imbia Yesu, ameniona, ameniona, imbia Baba. Haya, inua mikono juu, tunaenda hivi. Haleluya! Kila moja aha. Alafu unacheza polepole, usiende mbio. Ameniona, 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 imbia Yesu, ameniona, ameniona, imbia Baba, imba. Kila moja chezea Yesu. Unapigika ukisikia muziki ya Yesu. Hey. Cheza, cheza, cheza. Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Imba. Oh, Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Sema Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Haya, kila mmoja cheza. Cheza. Ae, ae, Yesu, sitamuacha. Ae, ae, Yesu, sitamuacha. Sitamuacha, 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 hata iweje, sitamuacha, hata useme, sitamuacha, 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 sitamuacha. Kila mmoja makofi, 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 makofi. Vigelegele kwa Yesu.
Mungu wetu, kwa rehema zake, kwa rehema zake, kwa ushindi wake, kwa ushindi wake, amekupa amani, amekupa amani, akakupa ushindi, akakupa ushindi. Kama siyo yeye, kama siyo yeye, kwa maisha yako, kwa maisha yako, kwa uzima wako, kwa uzima wako. Haya, twende.
Sema na, sema na, sema na moyo wangu. Nafunga moyo wangu, sema na Baba, sema na, sema na moyo wangu. Baba, sema na, sema na, sema na moyo wangu. Sema na, sema na, sema na moyo wangu Baba. Yesu Baba, sema na moyo wangu. Niko tayari Bwana. Sema nami Bwana. Sema nami. Sema na moyo wangu. Baba, sema. Sema Bwana. Nafungua moyo wangu. Baba, moyo wangu. Sema na, sema na, sema na moyo wangu. Baba, nena na, nena na, nena na moyo wangu. Nena nami, nena nami, nena na moyo wangu. Nena Bwana, nena Bwana, leo nena, nena na moyo wangu. Nena Yesu, mama tatizo liko, mama nena, nena na moyo wangu. Baba nena, nena Yesu, neno lako, nena na moyo wangu. Baba nena, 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 nena na moyo wangu. Sema Baba, sema na, sema na, sema na moyo wangu. Baba sema Baba, Baba sema Baba, sema Baba, sema na moyo wangu. Sema, sema, sema na, sema na, sema na moyo wangu. Sema na, sema na, sema na moyo wangu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mchana njema. Baba, naomba lihudumie kanisa lako. Asante Mungu kwa neno lako ambalo umeliandaa. Baba, naomba likasaidie kanisa kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na heshima maana ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Hosea chapter 4 verse 6.
Hosea 4:6. The Bible says in the book of Hosea chapter 4, verse number 6. My people are destroyed for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I will also reject you as my priest. Because you have ignored the law of your God, I will ignore your children.
Amen.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa sababu ya neno hili ulionipa. Naomba neno hili likabadilishe maisha ya watu wako. Asante Mungu kwa sababu umeliandaa moyo ulio tayari kupokea kutoka kwako. Naomba mfalme moyo huyo ikaipokee neno hii ili ikawe wa msaada kwa maisha yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Bwana asifiwe. For you have rejected knowledge, I will also reject you. Maarifa ni nini? What is knowledge? Nani anajua neno knowledge? Yes, Isaiah.
Yes. Knowledge is having the right information about something.
Having the right information about something. Kwa Kiswahili, kuwa na habari iliyo sawa ama habari kamili kuhusu jambo fulani. Bwana asifiwe. Having the right information about something.
Hapa mtumishi wa Mungu anatuambia, Mungu anatuambia kupitia mtumishi wake kwamba because you've rejected knowledge, I will also reject you. Bwana asifiwe. Mungu anazungumza na kanisa. The whole week wakati nilikuwa natafakari nikiomba, nikimwambia Mungu, Mungu tunataka plot. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka plot. Mungu tuma mtu. Bwana asifiwe. Tuma mtu kuja tusaidie kununua plot. Mungu alinikashifu. Bwana asifiwe. Alinikashifu na akakashifu hayo maombi. Bwana asifiwe. Mungu akawa ananiambia kanisa langu lina uwezo. Kanisa langu lina uwezo. Bwana asifiwe. Sababu Mungu akitaka leo mtu aje na atununulie plot na atujengee, atasababisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kuna wazungu wanatembea wananunulia watu plot na kuwajengea na kuwanunulia magari. Kuna baadhi ya wachungaji nilikuwa nakutana nao wakati when they were so low. Some of them hata hawakuwa na baiskeli. Lakini leo nashangaa wana makanisa kubwa kubwa kwa sababu walikutana na wazungu. Bwana asifiwe. So when I was praying, nikamwambia Mungu, tumechoka kuwa mahali pale. Natamani tuondoshe hapo na utupeleke mahali petu. Tuma mtu. Kaniambia hapana. Kanisa langu lina uwezo. Bwana asifiwe. And that is the message ambayo it was so loud kwamba my church ina uwezo. Bwana asifiwe. Kumbe tumeng'ang'ana kwa sababu tumekosa maarifa ya kujua ya kwamba the power, the ability ya sisi kuondoka mahali hapa, it is vested in us. Bwana asifiwe. Uwezo huo uko juu yetu, wewe na mimi. Biblia inasema my people are perishing because they lack knowledge. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie leo tuweze kutambua. Asubuhi tumeambiwa tutambue jinsi ya kufafanua ama kuchanganua kila nyakati. Bwana asifiwe. So Mungu akaniambia kwamba watu wangu wana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia kwamba mimi niko tayari katika kubariki watu wangu. Mungu ameshikilia baraka zake hivi. Lakini anasema kwamba somebody has to unlock the blessings. Bwana asifiwe. 27 nasema hivi. Hosea 1, sorry, Hosea chapter 4 verse 27. Sorry. 24 verse 7. Kadri walivyozidishwa kwa kadri hiyo hiyo walitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kadri walivyobarikiwa ndivyo walivyotenda dhambi. Kadri walivyobarikiwa ndivyo waliondoka, walienda mbali na Mungu. Kwa sababu gani? Wakati tunaomba baraka za Mungu tunakuwa wanyenyekevu sana. Wakati tunatamani Mungu atusaidie tunakuwa wanyenyekevu sana. Lakini Biblia inasema kadri ulivyobarikiwa ndio ulitenda dhambi. Kutenda dhambi ni kuondoka kwenda mbali na Mungu. Kutenda dhambi ni kuacha njia za Mungu. Kutenda dhambi ni kumkosea Mungu. Bwana asifiwe. Kadri walivyobarikiwa ndivyo walivyotenda dhambi, ndivyo walivyoenda mbali na Mungu. Naomba tusomee Hosea mlango wa 2.
Hosea chapter 2 verse 2.
Nasema Hosea chapter 2 verse number 2. Rebuke your mother, rebuke her, for she is not my wife. I'm not her husband. Let her remove her adulterous look from her face.
I'm sorry. Hosea chapter 11 verse 2.
Nasema, but the more they were called, the more they went away from me. They sacrificed to Baal and they burned incense to images. Amen. 3.
Umesoma 3.
Inasema, it was I who taught Ephraim to walk and taking them by my arm, but they did not realize. And it was I who healed them.
Amen. Kadri walivyowaita ndivyo walivyoondoka na kuacha. Waliwatolea dhabihu Mabaali na kuzifunikiza uvumba sanamu za kuchonga. Lakini nalimfundisha Efraimu kwenda kwa miguu, nalichukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna baraka ambazo Mungu aliaminia maisha yako. There is a time ulikuwa katika maisha ambayo ungetamaniwa na watu. Bwana asifiwe. Watu wangekuangalia wangekutamani, maana ulikuwa unaishi maisha duni, maisha ambayo haitamaniki. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inaniambia kadri ulivyoitwa ndivyo uliondoka. Kadri baraka za Mungu zilivyoongezeka kwa maisha yako ndivyo ulizidi kutoroka, na hukutambua ya kwamba baraka hizo chanzo ni Mungu. Bwana asifiwe. Chanzo cha hizo baraka ni Mungu. Haleluya. Mungu anasema kanisa langu lina uwezo. Leo tukitaka kufanya chochote lazima tuitane. Leo tukitaka kununua microphone lazima tualike wanasiasa ili waje wajitukuze mahali hapa, ndiposa tununulie microphone. Kanisa la Biblia, Mungu anasema kanisa langu lina uwezo, watu wangu wana uwezo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako una uwezo. Una uwezo. Bwana asifiwe. Ninajua every other time tuna mambo ama mradi wowote katika kanisa, kuna vishawishi huinuka. Kuna vishawishi huinuka ndani yetu. Shetani anajaribu kukushawishi ili uhisi ndani yako hauna uwezo. Lakini leo nimekuja nikwambie, the voice of God is so loud kwamba wewe una uwezo. Bwana asifiwe. Wewe una uwezo. Uwezo wako ni mkubwa kushinda hata yule mwanasiasa. Bwana asifiwe. Uwezo wako ni mkubwa kushinda yule mzungu. Hatutamsubiri yule mzungu. Mungu ametubariki sisi na pesa. Bwana asifiwe. Ametubariki sisi na rasilimali ambayo leo anataka tumletee ili ainue maisha yetu, ili abadilishe maisha yetu. Bwana asifiwe. Biblia inasema there was a time your life was not attractive. There was a time maisha yako hayakuwa sawa, yalikuwa ya aibu, uliishi maisha ya aibu, ungeweza kutamanika. Lakini leo Mungu ameimarisha maisha yako. Mungu amekubariki wewe, amefanya maisha yako inatamaniwa, lakini amesema umeenda mbali. Bwana asifiwe. Umeenda mbali na yeye, umeacha njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anatutamani sisi. Kumbe Mungu anataka tusimame na kazi yake. Kumbe Mungu siku zote anatuita sisi tuje. Bwana asifiwe. Anatuita kila siku. Mungu anatuita kwamba njoo, kuna jambo hapa ambalo unatakiwa ufanye, njoo. Lakini wewe ndiye kadri unavyoendelea kuitwa ndio unaendelea kutoroka. Bwana asifiwe. Ndio unaendelea kuacha kazi ya Mungu, ndio unaendelea kutumainia nguvu zako, ndio unaendelea kutumainia akili zako. Biblia inasema kadri ulivyobarikiwa, kadri ulivyoimarishwa, ndio ulivyotoroka. Bwana asifiwe. Kuna wakati ulikuwa mgonjwa, Kuna wakati afya yako haikuwa sawa, ulikuwa mgonjwa, lakini Mungu akakuponya. Bwana asifiwe, akakurejeshea afya yako. Lakini leo umemtoroka Mungu, umemwacha Mungu, umeacha kazi ya Mungu inachekelewa. Biblia inasema wakati huo ulikuwa chini. Bwana asifiwe. Ulikuwa chini, haukuwa kutamanika, hakuna mtu angetamani kujihusisha na wewe, lakini Mungu akakupenda, Mungu akakusaidia, Mungu akaimarisha maisha yako. Kadri ulivyobarikiwa ndivyo ulivyotoroka. Bwana asifiwe. Kadri ulivyobarikiwa ndivyo ulivyotoroka. Haleluya. Leo nimekuja nikwambie, God is holding your blessings. It is you to unlock. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu amejua una uwezo. Mimi na wewe tuna uwezo. Jeremiah chapter 2. The book of Jeremiah chapter 2.
Neno la Bwana asema Jeremiah chapter 2.
Utaanzia verse 5 to 7.
This is what the Lord said. What fault did your ancestors find in me that they strayed away from me? They followed worthless idols and become worthless themselves. They did not ask, "Where is the Lord who brought out us of Egypt and led us through the barren wilderness, through the land of desert and ravines, and the land of drought and utter darkness, and where no one traveled and no one lived?" Number 7. I brought you into a fertile land to eat its fruits and rich produce. But you came and defiled my land and made my inheritance detestable.
Amen.
Amen.
Kiswahili nasema hivi. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili? Wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, muliitia unajisi nchi yangu na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Bwana asifiwe. Mungu anatukumbusha kwamba kuna wakati ulikuwa kwa mateso. Anauliza, ni chukizo gani mlipata ndani yangu? Ndiposa baada ya mimi kuwatoa katika nchi ya mateso, njiani mlipitia maisha magumu, hamukupata maji ya kunywa, lakini niliwasaidia hadi nikawafikisha kwenye nchi iliyojaa asali. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati mlifika huko, mliyasahau baraka hizo, mlisahau ile jukumu lote ambayo nilifanya, mlisahau hiyo kazi yote ambayo niliwasaidia. Kuna wakati tuliishi maisha magumu, lakini Mungu alitusaidia. Leo hii tuna historia nzuri, leo hii tuna majina mazuri, leo hii tunatafutwa na mataifa, maana tumeimarishwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema tumesahau Mungu aliyetutoa kule, tumesahau Mungu aliyetusaidia, tumesahau. Bwana asifiwe. Tumejifurahisha wenyewe. We have associated our blessings with our own efforts. Bwana asifiwe. Tumechukulia ni kuwa kwa sababu tumesoma, masomo yetu yalitusaidia tukapata. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuna nguvu, nguvu zetu zilitusaidia tukapata. Kwa sababu mimi unajua naamkanga mapema.
Asifiwe. Kuna wakati hata kupata chai ya asubuhi ungeweza. Kuna wakati afya yako ilidorora, lakini Mungu alikusaidia akakupeleka katika nchi ya mateso, akakusaidia. Bwana asifiwe. Leo umesimama, una historia nzuri. Leo umesimama, maisha yako yameimarika. Leo umesimama, unatamanika. Biblia imesema umemsahau Mungu. Bwana asifiwe. Imekuwa umefanya chukizo kwa Mungu. Haleluya. Ikasema umechezea baraka zake. Mumechezea baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Tumechezea baraka za Mungu. Kumbe Mungu anatamani kwamba wakati anakubariki, kadri unavyobarikiwa ndivyo unavyomkaribia Mungu. Bwana asifiwe. The more Mungu anakusaidia, kumbe the more Mungu anatarajia ukuwe karibu na yeye. The more Mungu anakupanua, kumbe ndio Mungu anatarajia ukusogelee karibu na yeye. Lakini kwa mwanadamu imekuwa ni kinyume. The more Mungu anakubariki, the more unasonga mbali na Mungu. The more tunawacha kazi ya Mungu inakuwa na aibu. The more tunawacha kazi ya Mungu inachekelewa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The message of God is so loud. Ujumbe wa Mungu kwa maisha yetu imekuja kwa sauti nzito. Bwana asifiwe. God reminded me kwamba msilie msitafute wafadhili. Msilie kutafuta wafadhili. Kanisa langu lina uwezo. Bwana asifiwe. Na Mungu akaniambia ya kwamba ninachosubiri ili nibariki maisha yao, ninachosubiri ili niwaondolee magonjwa, ninachosubiri ili maisha yenu yaimarishwe ni kwamba watu wangu wasimame na kazi yangu. Bwana asifiwe. That is what God is waiting. Mungu amezibeba baraka zake hivi. Kama ungekuwa na uwezo wa kuona kila ambacho Mungu amebeba kwa sababu yako, kama ungekuwa tu na huo uwezo wa kuona jinsi maisha yako yangeweza kuwa sawa, kama ungekubali kusimama na kazi ya Mungu, kama ungekuwa tu na huo uwezo, kama Mungu angekupa uwezo wa kuona kila ambacho Mungu anatamani, kumbe ungecheza na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. What God wants to give you is big. Kile Mungu anatamani kukupa wewe ni kikubwa. Ni kikubwa. Bwana asifiwe. Mungu anatamani akupe, lakini kwa sababu Biblia imesema tumeenda mbali na Mungu, kadri Mungu anavyozidi kutuita sisi ndivyo tunazidi kukimbia kwenda mbali na Mungu. Leo Biblia imesema tumkaribie Mungu, tusogelee karibu na Mungu, tusimamishe kazi ya Mungu ili Mungu aimarishe kazi yetu naye. Bwana asifiwe. God desires kwamba tusimame na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa la Mungu lina uwezo. That is the message. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu lina uwezo, na wewe mwenyewe unajua, hata wewe mwenyewe unajua, kwa sababu mara mingi tunadanganyika ama tunajidanganya sisi. Wakati tunakuja hapa na shilingi yako 50, ndani yako kweli unajua hii si uwezo wangu. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe unajua hii si uwezo wangu, lakini Mungu ameona uwezo wako. Bwana asifiwe. Hata wewe ambaye unaishi maisha ya kujihurumisha, unaonekana ya kwamba umefinywa, hauna uwezo, lakini Mungu is seeing the potential that is in you. Bwana asifiwe. Anaona wewe si mtu maskini, anaona wewe ni mtu ambaye una uwezo. Bwana asifiwe. Leo kama tungetambua uwezo ulio ndani mwetu, milioni 3 kwetu si ya kuita harambee. Bwana asifiwe. 3 million is not amount to call for an harambee. Kwa sababu Mungu amesema kanisa langu, watu wangu wana uwezo. Bwana asifiwe. So wakati mwingi tunajiangalia, unaangalia mazingira unayoishi, unaangalia kiwango cha maisha unayoishi. You tend to limit yourself. You tend to limit the blessings of God in you. Ndio maana ukasema mimi siwezi. Bwana asifiwe. Najua kuna watu walioweka maahadi, waliweka nadhiri miaka mingi iliyopita kwamba nitaleta. Bwana asifiwe. Kuna mwingine alisema nitanunua spika.
Mwingine akasema nitanunua kitu fulani, lakini hadi leo bado unajiconvince kwamba Mungu sijapata. Bwana asifiwe. Bado sijapata. Bwana asifiwe. Bado unajiconvince kwamba sina uwezo huo. Haleluya. Mungu leo anatuambia kwamba tuna uwezo. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu tuna uwezo. Tuna uwezo sisi. Wewe na mimi tuna uwezo. Bwana asifiwe. Ninaona uwezo mkubwa ndani yetu. Na God wants us to demonstrate the ability ambayo ameweka ndani yetu. Mungu anataka sisi tuonyeshe huo uwezo. Bwana asifiwe. Naomba tusomewe Malachi chapter 3 verse 10b. Malachi chapter 3 verse 10b.
And the Bible says in Malachi chapter 10 verse number 3.
Chapter 3 verse 10b.
Yes, chapter 3 verse 10. The Bible says, I just met kuanzia the whole of 10.
Just read 10b only.
Say the Lord Almighty, and see if I will not throw open the footage of heaven and pour out so much blessing that there will be no room enough to store it.
Aliye na Kiswahili tusomee.
Inasema 10b.
Yes.
Asema Bwana mwenye nguvu zote, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha.
10b hujaanzia B. This is what the Bible says. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that you will not have room enough for it. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema test me. Kiswahili nasema namna gani?
Jaribuni.
Nijaribu muone kama sitafungua madirisha. Bwana asifiwe. Za baraka, hata mshindwe na mahali pa kuweka hizo baraka. So ujumbe wa Mungu ni huu kwamba the church it has an ability, kwamba kanisa lina uwezo. Una uwezo kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Una uwezo wa haya magonjwa kuondoka kwa maisha yako. Una uwezo, lakini kwa sababu umesonga mbali na Mungu, ndio maana Mungu ameachilia. Bwana asifiwe. Ameruhusu hali yako haikai sawa, lakini leo Biblia inasema test me. Bwana asifiwe. Test me. The Bible says test me. Jaribu mimi. Nijaribu, kwa sababu God is seeing the potential in you. Mungu anaona uwezo ulio ndani yako. Uwezo wako si wa kufanya harambee. Uwezo wako ni mkubwa. Biblia inasema jaribu mimi. Mungu mwenyewe anatuambia kwamba tumjaribu. Mchana wa leo Mungu anasema umjaribu. Bwana asifiwe. Mjaribu. Kwa hiyo mjaribu. Mjaribu Mungu. Unataka, kuna kitu unatamani kwa maisha yako. Biblia inasema mjaribu Mungu. Bwana asifiwe. There is something that you've always been desiring. Kuna kiwango ambacho umekuwa ukitamani tangu Mungu akufikishe. Kuna maisha ambayo unatamani uishi. Biblia inasema kwamba nijaribu. Mungu leo amekuja tuambie kwamba nijaribu. Bwana asifiwe. Nijaribu uone kama sitafungua milango za baraka na madirisha ya baraka. Bwana asifiwe. Nijaribu. Some other versions nasema prove me. Prove me. Kuna watu wameshuku Mungu, wameshuku uwezo wa Mungu, wameshuku kiwango cha Mungu. Wanaenda kanisani wanamwabudu Mungu, lakini bado wanamshuku Mungu. Bwana asifiwe. Hata magonjwa yako, uko na magonjwa kwa mwili, lakini unapoenda kwa Mungu kumwomba Mungu, unashuku kama Mungu Bwana asifiwe. Imani yako kwa Mungu imepungua. Bwana asifiwe. Imani imepungua. Leo Mungu anasema nijaribu. God is the source of any blessings you want. Mungu ndiye chanzo cha baraka zote unazotaka. Mungu ndiye chanzo cha suluhu ya maisha yako. Mungu ndiye chanzo cha kila kitu unachohitaji kwa maisha yako. Biblia inasema nijaribu. Bwana asifiwe. God is telling us kwamba we have to try him. Let us test him. Hallelujah. Na kile ninachojua ni kwamba Mungu ni mwaminifu, na uaminifu wake hudhihirika kupitia neno lake. Anapolileta neno lake, anatamani kuona mtu mwenye imani atakayesimama na kukimbia na hiyo imani ili ajidhihirishe kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Mungu anasema nijaribuni. Mungu anasema nijaribuni. Bwana asifiwe. Test me na muone. Bwana asifiwe. Test me na munione kama sitafanya. Tusome kitabu cha mwisho, Malachi chapter 2 verse 2 and 3.
Malachi chapter 2 verse number 2, the Bible says, if you do not listen and if you do not resolve to honor my name, say the Lord Almighty, I will send a curse on you and I will curse your blessing. Yes, I have already cursed them because you have not resolved to honor me. Number 3, because of you, I will rebuke your descendants. I will smear on your faces the dung from your festival sacrifice, and you will be carried off with it.
Hallelujah.
Amen.
Neno la Mungu linapokuja linahitaji tu utiifu.
Amen.
Inahitaji wale watu watakaotii hilo neno na kulifanyia kazi. The Bible says, if you will not hear and if you will not lay it to your heart to give glory unto my name, say the Lord of hosts, I will even send a curse upon you, and I will curse your blessings. Yeah, I have already cursed them, because you do not lay it to your heart. Behold, I will corrupt your seed, and I will spread dung upon your faces, even the dung of your solemn feasts, and one shall take you away with it. Bwana asifiwe. Kama hutalisikia sauti yangu na kuliweka ndani ya moyo wako na kulitii neno langu, Bwana asifiwe. Biblia inasema nitawalaani. Bwana asifiwe. Tamaa ya Mungu ni kwamba unaposikia neno lake ulitii na uliweke ndani ya moyo wako, na wakati wote unapokosa kulitii neno la Mungu, japo utaonekana kubarikiwa, lakini hizo baraka zitakuwa za aibu. Maana Biblia inasema ya kwamba nitayapaka mavi kwenye uso wenu. Bwana asifiwe. Wewe utakuwa unatembea unaonekana kweli umebarikiwa, lakini wakiangalia, watu wakikuangalia hawaoni baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Sasa nimekuja leo nikwambie ya kwamba kuna uwezo ambao Mungu amekupa wewe. Kuna uwezo ambao Mungu amekupa wewe. Na pia Mungu anatamani the more amekubariki, the more mkaribie yeye. Bwana asifiwe. Ili aweke ulinzi katika hiyo mali yako, ili aweke ulinzi katika afya yako. Maana mara mingi tunabarikiwa, tunapata pesa, lakini ukijaribu kukaa na utafakari jinsi hizo pesa unavyotumia, haitumiki kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana wakati unapata pesa, unapata mali isiyokuwa na Mungu ndani yake, shetani huleta njia, shetani hufungua mianya ya hiyo pesa kuondoka. Ndio maana kweli una pesa, lakini maisha unayoishi Si ya mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe. Si ya mtu ambaye amebarikiwa. Leo Mungu anasema nijaribu mimi uone kama sitafungua madirisha. Bwana asifiwe. Madirisha ya afya, madirisha ya furaha. Kuna watu hawana furaha, wana fedha ndio, lakini kwa ndoa hawana furaha. Bwana asifiwe. Wana fedha ndio, lakini daktari amewaambia usikule chakula hii, usikule hii chakula, usikule hii chakula. So pesa hizo imekuwa haiwasaidii. Bwana asifiwe. Maana shetani amewawekea limitations, amewapatia limits kwa maisha yao. So tunatamani tubarikiwe na Mungu, lakini tusipomtafuta Mungu, tusipotambua ya kwamba baraka hizo hutoka kwa Mungu na kumshukuru Mungu kwa sababu ya hizo baraka, shetani atatuwekea limitations, na hata ifike mahali hizo baraka zisiwe za faida kwetu. Maana tutakapopata hizo baraka, Mungu anatamani tufurahie. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu leo wamebarikiwa kweli, wana pesa ndio, lakini maisha yao hawafurahii. Bwana asifiwe. Biblia inasema test me, jaribuni mimi muone kama sitafungua milango. Milango ambayo Mungu, madirisha ambayo Mungu anazungumzia hapa si madirisha ya fedha tu, lakini kuna mahali kwa maisha yako ambayo si sawa. Mmekuwa watu wa kukamba hospitalini siku zote. Pesa zako ukipata tu lazima ni kulipa bili za hospitalini. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu shetani amewawekea limitations. Haleluya. Bwana anasema nijaribu mimi, nijaribuni mimi muone kama sitafanya. Bwana asifiwe. God is ready to do something in your life. Mungu yuko tayari kufanya kitu kwa maisha yako. Yuko tayari kubadilisha maisha yako. Maisha ambayo imeonekana imekutesa kwa muda mrefu. Umetamani kuondoka ndani ya hiyo maisha, lakini umekwama, umekwamishwa mahali pale, umeshikiliwa mahali pale, umedungiliwa mahali pale, hautoki. Unajaribu hautoki. Leo Biblia inasema Mungu ametuamrisha ya kwamba munijaribu mimi. Bwana asifiwe. Maana Mungu ameshikilia tamaa ya moyo wako. Is holding what you desire. Bwana asifiwe. Mchana wa leo Mungu ameushikilia hivi. Anatamani kuona mtu atakayemjaribu. Bwana asifiwe. God desires to see a person ambaye anaenda kutii neno lake na kumjaribu. Maana anasema kwa hiyo nijaribu muone kama sitafungua madirisha yote ya baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sitafungua, maana magonjwa yatakapoingia kwa familia, watu wote wanaonekana wamegonjeka. Bwana asifiwe. Biblia inasema muone kama sitafungua amani kwa maisha yenu, muone kama sitafungua afya njema kwa maisha yenu, muone kama sitafungua milango ya kazi kwa maisha yenu, muone kama sitafungua biashara zenu zinawiri. Bwana asifiwe. But there is one thing that God wants you to do this afternoon, kwamba you must test him. Bwana asifiwe. Tumjaribu Mungu. Mungu anajua uwezo ulio ndani mwako. Anajua. Na hata wewe mwenyewe unajua kwamba una uwezo. Bwana asifiwe. Ni ile tu shetani inakushawishi. Mwingine anaambiwa ukitoa hii umeisha. Bwana asifiwe. Sasa tuna launch plot. Lakini kuna mtu anaambiwa, naona wameweka prophets. The highest prophet ni ngapi? 300,000. Kuna mtu anaambiwa umeisha. Bwana asifiwe. Umefilisika. Umeisha. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anasema kuna uwezo ndani yako. That is the loudest message that God is giving to the church. Kwamba Mungu ameona uwezo ulio ndani mwako leo. Anasema ni jaribu. There are things ambazo shetani amekufunga macho, huwezi ziona.
The potential ambayo Mungu ameweka ndani yako, shetani amekufunga macho, huwezi ona. Ni opportunities ya kazi, ni opportunities ya biashara, shetani amekufunga macho. Kuna biashara ambayo unaweza fanya na ufanikiwe, lakini kwa sababu hujamjaribu Mungu, kwa sababu umesonga mbali na Mungu, shetani amekufunga macho. Bwana asifiwe. Leo Mungu anasema nijaribu. Nijaribu uone kama sitakuonyesha hizo opportunities za kazi. Bwana asifiwe. Kama sitakuonyesha hizo opportunities za biashara. Bwana asifiwe. God's message says that try me, test me. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Mungu anasema nijaribu. Nijaribu. I want us to do one thing. Bwana asifiwe. I'm following the instructions from God. Nimewaambia kwamba the entire week nilikuwa na tafakari naomba Mungu, nasema Mungu, tunatamani tutoke mahali hapo. Mungu tusaidie. Situme tu hata kamzunguka moja. Bwana asifiwe. Situme hata kamzunguka moja kuja tutoe mahali hapa. But the message of God says, my church, watu wangu wana uwezo. Bwana asifiwe. Na uwezo huo nimeuweka ndani yao. Watakapo explore huo uwezo, I'm ready to bless them. Bwana asifiwe. Niko tayari kuwanyunyizia baraka zangu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Tuulize Mungu to shower his blessings upon us. But God told us that we must unlock those blessings. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm following the instructions from God. Mwenyewe unajua uwezo. Tunaanzisha mradi wetu wa kununua plot. Kwa macho ya mwanadamu wa kawaida unaona ni ngumu sana. Ukijaribu kuangalia, nasema kuna watu wana mamilioni ya pesa lakini wameshindwa kununua hata point moja. Lakini leo Mungu amesema kanisa langu lina uwezo. Watu wangu wana uwezo. Naomba watu wenye wako nje wote waingie ndani. Watu wote ambao wako nje waingie ndani.
Kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya msaada wako mchana wa leo, umetusaidia kama kanisa lako.
We've lived a life of struggle. Tumeishi maisha kung'ang'ana because we've not tested God.
Kwa jina la Yesu
Bwana asifiwe.
tusaidie mchana Baba, tusaidie
Hatujamjaribu Mungu. Lakini kile ambacho Mungu anatamani, kwa sababu there is nobody, hakuna mtu ambaye Mungu alikuwa amesema wewe utakaa kiwango hiki, wewe hutaipita hapa.
jina la Yesu. Baba, tunakupenda,
Those are the messages ambayo shetani ameweka ndani yetu.
penda maana
Hizo ni jumbe ambazo shetani ameweka ndani yetu za kutulimit. Wakati wewe unajaribu kuangalia life yako naonanga wewe ni mtu wa kubaki hapa, wewe hakuna mahali unaweza enda, lakini leo Biblia inasema una uwezo.
Bwana unastahili.
Bwana asifiwe. There is nothing that will prevent you from moving. Bwana asifiwe.
Tunakupenda, wewe ni mwema, unastahili Yesu. Yesu unastahili, unastahili mchana wa Yesu, unastahili mchana wa leo,
Nataka tuombe, na kuna jambo ambalo nataka tuliombee.
kwa jina la Yesu Kristo. Baba,
Nataka ndani yako tafakari, uliza tu Mungu akuambie uwezo wako ni gani, akuambie tu uwezo wako ni gani.
asante Bwana, asante Mfalme, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru
I want us to make pledges to God. Bwana asifiwe.
kwa sababu wewe ni
I want us to pledge to God. Sitaki upledge kwa sababu
asante Yesu,
kuna kununua plot. I want you to pledge to God.
asante
Kwamba Mungu, huu ndio uwezo wangu. Huu ndio uwezo ulio ndani mwangu.
Bwana, unastahili.
Baba, nataka unisaidie kupitia uwezo, kupitia hii pledge yangu. Naomba Mungu upeleke viwango vingine. Bwana asifiwe.
Baba, tunakupenda
Just ask God in 1 minute.
Yesu,
Muulize tu Mungu uwezo wako ni gani.
maana wewe
Don't limit yourself, don't limit God. Bwana asifiwe. God wants to do something extraordinary in your life. God wants to take you to another level. But the more you limit him, the more he so Biblia inasema ya kwamba for you have rejected knowledge, he will also reject you.
nipe neema yako
Who have rejected God, he will also reject you. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana
Nimesema watu wote waingie ndani.
Baba,
Natamani watu wote wawe ndani.
jina la
Maana we are doing, I'm giving the message that God gave to me.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Baba, tunakupenda maana wewe ni mwaminifu.
Father, we thank you. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo.
Kwa sababu wewe ni
Mungu, tazama ujumbe huu ulinipa.
bariki jina lako.
Ukasema ya kwamba kanisa lako lina uwezo. Baba, japo sisi wenyewe hatuoni uwezo ulio ndani yetu, lakini Baba kuna uwezo kumbe unauona.
Tunapata uwezo wa kuweza kusimama
Wakati mwingine tunaposema nataka kununua kitu fulani, nataka kufanya mradi fulani kanisani, kwa sababu shetani ameweka ndani yetu moyo wa uoga, tunaona hatuwezi.
na huduma hii. Baba, naomba Yesu,
Baba, leo nimekuja kwako, tusaidie kama kanisa, tutambue uwezo ambao umeweka ndani yetu. Tusaidie Mungu, tusaidie tukaweze kujua uwezo ulio ndani mwetu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba,
Baba, tunapoenda katika kuomba Mungu, Baba, naomba tusaidie ili kanisa lako Mungu likaimarike.
kwa jina kwa
Baba, watu wako wakasimame na kazi yako, maana mfalme haikupendezi tunapoenda kuanza kuitana wanasiasa wakuja wavuruge madhabahu, wakuja wajisifu wenyewe kwa sababu za fedha walio nazo.
Bwana unastahili, wewe ni mwema Mfalme Yesu. Neema yako
Baba, kumbe kile inachokufurahisha ni kuona mtu anakuja na shilingi 200 kusimama na kazi yako, kuona mtu anakuja na shilingi 50 kwa sababu huo ndio uwezo ulio ndani mwake. Baba, tusaidie kama kanisa lako, tusimame na uwezo wetu katika kazi yako Mungu, ili Baba tupeleke mbele, ili tuangushie baraka zako. Baba, tusaidie mchana wa leo. Ninajua ya kwamba Mungu kuna uwezo ambao umeweka ndani yetu. Simama nasi Mungu, katie uaminifu ndani yetu Baba, weka uaminifu ndani yetu, maana Mungu unatamani kutubariki, unatamani kutuvusha Mungu na kutupeleka viwango vingine kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa Mungu, pokea heshima zote, maana ni zako.
Maana wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Asante Yesu.
Baba, tunakupenda. Tunakupenda Yesu.
Naomba chukua hii bahasha.
Tunakushukuru wewe ni mwema.
Naomba chukua hii bahasha.
Bwana unastahili.
Wewe mwenyewe unajua uwezo ulio ndani mwako. Mungu amesema kanisa lake lina uwezo, watu wake wana uwezo. Bwana asifiwe. Chukua hii bahasha,
Wewe ni mwema.
chukua karatasi,
Tunakushukuru.
write
Asante.
kile kiwango unaweza mtolea Mungu kulingana na uwezo wako. If you feel utasimama na kazi ya Mungu na shilingi 10, just right there.